We do not have to do same thing to be unity. Uongo. Hatuhitaji kufanya jambo moja ndio sisi wote tukue ni unity. Hatuhitaji. Just imagine praise and worship wote wakiimba wanakuja hapa mbele, kila mtu anakuja mbele. Ushering wote wakisimama, kila mtu anasimama anaanza kuwasha. Who will you usher? Kwaya ikiimba kuja kudance, kila mtu anakuja mbele. Sasa mnaamini sasa kwa kina nani? Verse number the next. Inasema kwamba if the foot should say because I am not the hand, I do not belong to the body. Sasa hii ndio mbaya sasa. I don't know how to put it, but hapa ndo kuna shida hata katika kanisa ya leo. That kila mtu anaona mwenzake hafai. You see your brother or sister in the body of Christ is not worthy, you are worthy. Nani alikudanganya hivyo? Mguu inaambia mkono mimi sikutaki. Next verse. If the ear, sikio naambia jicho sikutaki. Next verse. Verse number 17. Kama mwili wote utakuwa jicho, ni nani atakuwa hapo wa kuona au wa kusikia? Kama mwili wote utakuwa mguu, nani atakuwa hapo wa kushika mguu wa kushika? Ndio maana nimekwambia kwamba unity is not doing the same thing. We have been gifted differently. Na hapo juu ndo Paulo, hapo juu from verse number 1, verse number 9. Paulo anaongelea about the gift of the Spirit. Na nao anakuja kusema kwamba anakuja kueleza why there are different diversities of the gift of the Spirit. Because diversity is not division. Diversity is build the same unity. Hayo hujanielewa. Diversity ni kusema different. We are being gifted differently. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kuna kiwango kile ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu ili ajenge mwili wa Kristo. Na diversity is not division. Hebu salimia mwenzako muulize hiyo umesikia? Interpret for him or her, kwa sababu maybe hajasikia hiyo diversity not division. Kwa sababu tunasema kwamba kila mtu amegiftiwa different, sawa sawa? Are we together there? Kila answer me oh. Kila mtu amegiftiwa differently, sawa sawa? If you are being gifted differently, verse number not 5, verse number yenye tulikuwa tumeacha 18 now.